Wanamemba, habari za saa hii? Mpo vizuri? Na kama mpo vizuri, lazima mshukuru Mungu kwa sababu mmeiona siku ya leo. Mimi naitwa Jima Lumumba, ni mhamasishaji kwenye YouTube. Mimi ni motivateur kwenye konde ya YouTube, na hii ni konde yetu ya YouTube ya kushauriana. Kama wewe uko mgeni, ujiabone, ukomande na ulike na upartage. Utakuwa unaoshafaa kitu kia maana sana, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuongea na wewe, na ni kazi yangu kubwa ya kufungua hii konti, kwa sababu niwe nikifanya kazi ya kutoa tu mashauri. Kwa siku ya leo nina mambo mawili ya kuongea na nyinyi, kwa sababu kila kitu ni kuelimishana. Nina mambo mawili ya kuongea kwa siku ya leo. Yaani motivation yetu ya leo itaongelea mambo mawili. Motivation ya hii leo mwaka 2025 ama 2025. Motivation yetu ya kwanza inasema hivi. Motivation ni kitu yenye ni ya kuongoza watu katika maisha. Donge kusema ke ukuwe motivateur, il faut kwanza unazitoa sana kwa kusaidia watu, kuongoza watu na kwa kupatia watu courage ya kufanya kitu mwa fulani hivi. Njo niko na mambo mbili ya kuongea na nyinyi hapa, mtege masikio msikie vizuri. Aya, motivation yetu ya leo ya kwanza inasema hivi. Tuko na motivation mbili. Ya kwanza, ukipata ufurahi, na ya pili, ukikosa usikasirike. Mimi nasema ya kwanza, ukipata furahi. Ya pili, ukikosa usikasirike, kwa sababu katika maisha kuna mambo mawili, tunakuwaka na maneno mbili yenye tunatembeleaka kwa maisha, kupata na kukosa. Sasa ya kwanza tunaona hapa agizi Jima Lumumba alivyoandika. Tunasoma polepole na we mwenyewe utasikia hii motivation ya siku ya leo. Ya kwanza, kupata na kukosa vinatembeaka sawa sawa. Tunaenda. Ukipata furahi. Kupata inaleteaka mtu furaha kwa wakati mrefu ukishachunga ile pato yenye ulipata. Umenielewa vizuri kweli? Kupata inaleteaka mtu furaha mwakati mrefu. Ukishachunga ile mapato yako yenye ulipata, utasikia furaha ya muda mrefu. Inaleteaka mtu furaha kwa muda mrefu wakati ulipochunga ile pato yako vizuri yenye ulipata. Hiyo ndio mapato. Inakuleteaka furaha ya muda mrefu wakati yenye ushapata kitu ama pesa, inakuleteaka furaha ya muda mrefu ukichunga zile pesa zenye ulipata. Lakini ukichezea mapato yako ujue na hauta ujue bie kama unachezea mapato yako ile yenye ulishapata, na utakuwa mtu wa kujilaumu. Ushapata mapato yako lakini unaitumia vibaya, ujue bie na utakuwa mtu wa kujilaumu au unakuwa mtu wa kuregrete maisha yako. Umenielewa kweli? Ukishapata pesa wewe unakamata unazichezea, unaenda unazikunyia, unazifanyia michezo ovyo ovyo, unafaa pesa unazitumikisha a desordre. Pale deja inaonyesha ke maisha yako hawezi ukafanikiwa. Mapato yako kisha ipata usiichezee, unaichunga. Ile ni motivation ya leo tu kunaendelea. Ukikuwa mtu wa kuchezea mapato yako, ujue na utaishi bila furaha. Ukishakuwa mtu wa kuchezea mapato yako yenye ushapata, ushatumika msiku mingi sana, Ushaenda unachimba oro, unakata shimu ya oro kwa miaka mingi sana, lakini unapata kule makuta franga, unakuwa unazichezea, unazikula.
Unapata saa dolari, unakamata unaikunyia yote kwa ujumla, unaimaliza yote, alafu sasa unabakia maskini, unabakia sasa kuregretter, unabakilia kazi yako tu ni kuregretter, unakuwa kila siku ndani ya mawazo, kwa nini nimetumia hizi pesa? Ni akili yako ilitumika vibaya kwa sababu haufate mashauri. Ilifale unakuwa unasikiliza mashauri kila siku na unajifunza kusoma vile vitabu yenye vitakuongoza. Unachunga roho wakati yenye unapata pesa, funga roho, usichezee. Tumeelewana kweli ndugu yangu? Kama unasikia hii video, tafadhali uanze kubadilika. Tunaendelea. Ile ni point ya kwanza. Mwenye anapataka usichezee mali yako yenye ushapata. Ukipata, weka ile mapato yako, kwa sababu ile mapato yako itakuleteaka furaha ya muda mrefu. Ukiweka ile pesa yako yenye ulipata na ukiitumikisha vizuri ile pesa yenye ulipata, kwa kweli utasikiaka furaha yako kabisa, utakuwaka na furaha yenye haitaishaka, utakuwaka na furaha yako yenye haishaka yenye kutu ndani yako, ukikuwa na weka mzuri mapato yako yenye ushapata. Tunaenda kungambo ya pili. Pili, ukikosa usikasirike kama ni kwa nini umekosa maisha mazuri. Unanielewa? Umekosa kitu, umetumika lakini haupati kitu chochote. Lakini usikasirike, kwa nini maisha yako haikuwa ya furaha? Na ni kwa nini unakaa bila furaha? Sinabidi ujiulize kama ni kwa nini haupate furaha, na kwa nini unatumika, kwa nini haupate pesa? Ama ni kwa nini ndoa inaacha wewe haupate pesa? Ni kitu gani kinakukwamisha? Tunaendelea. Maisha mazuri inatafutiwaka kwa nguvu nyingi sana. Tunafuatana vizuri? Ukitaka upate maisha mazuri inatafutiwaka kwa nguvu. Ilifo kwanza unakuwa na courage sana ndani ya roho yako, roho yako ikue kwanza roho ya kupenda kazi, na akili yako ikue akili ya kuwaza kufanya kazi sana, njo utapata mapato na njo utasikia vile furaha ya maisha. Ukipenda kusema ke usikiake furaha ya maisha siku moja maisha yako, ukwake mtu wa kutumika bila kukata tamaa, Bila mtu wa kukatisha maneno, bila mtu wa kukuwa natumika na uvivu uvivu. Uvivu haistahili. Courage ndio yenyewe inastahili ndani ya maisha. Ukikuwa na courage kwa kweli utapata. Tunaendelea. Na wakati ingine inaweza kuwa wewe njo uko najiletea kukosa pesa au kukosa furaha ya maisha. Wakati ingine watu wa mingi njo wenyewe wanajileteaka au wenyewe tu njo wanajileteaka kutokupata furaha maisha yao. Wewe wanakuambia kazi imepatikana huku, kia twende tutumike, wewe unakatala. Unasema wewe haumerite, wewe haufanyake ile kazi. Lakini sasa uko nakatala vile, ujue ke kesho utalamuka na taabu, utalamuka na hawezi pata furaha, utakuwa na shinda tu na uko na wazawaza kuwazawaza juu yani ni mie sipatake, wengine biko napata. Wale wenye wanapataka walitumika, walitumikisha akili yao kwa kutafuta mali na kwa kujiforce sana mkazi. Lakini wewe unasema wewe hauwezi tumika, hauwezi ukafanya kazi yoyote ile. Unakuwa mtu wa kuchagua kazi. Kama uko na nguvu hauwezi uchagua kazi. Kama uko na force, unajua ke unatumika huko mwanaume, hauwezi ukachagua kazi hata siku moja. Na mimi Jima Lumumba ninakuhamasisha, ninakumotive, usikatalake hata siku moja kufanya kazi yenyewe inaonekana, hata kama ni kuchimba yalala, hata kama ni kuchimba wese, tumika. Heri tu upate franga. Ukishapata makuta pale ndio utajisikia furaha, na ukipata makuta usizichezee ovyo. Kisi tulisema pale kumwanzo, kama unapata makuta zitumikishe vizuri, na kama unapata makuta kama hauna mawazo mazuri, kama hauna akili ya kutumikisha ile franga, uliza wenye hao washakatumika na franga, watakuongoza. Wenye wanajua kujere makuta watakuongoza kwa kujere ile makuta yako mzuri. Mtoto mwanaume, usikuwe mtu wa kuchezea mapato yako, na usikuwe mtu wa kulalalala. Sasa uko nalala njo vile uko unajiletea stress ya kukosa kyokyote katika maisha yako.
Ukwake mtu wa kujitahidi sana kufanya kazi ili kesho usikie yake furaha ya mzuri. Nadhani umenielewa ndugu yangu, tunaendelea kwa mwisho tukimalizia. Unielewe kwa makini sana, usikilize ile maneno yenyewe nimekuambia ni ya ukweli, na usipotumika hakuna mafanikio yenyewe utapata. Tunaendelea. Usikuwake mtu wa kusema hautaweza, lakini ukuwake mtu wa kusema utaweza. Pale njo mwisho. Usikuwake mtu wa kusema kewe hawezi weza kitu chochote katika maisha yako. Juu kitu kenyewe pe kunajiambiaka ndani ya roho yako, unasema useme mie siwezi weza, siwezi weza kufanya ile kazi. Mie taxi moto siwezi weza. Mie vraiment kulima shamba siwezi weza. Hata siku moja mie sitalimaka. Na hauna kitu. Unasema ke hauwezi lima shamba na hauna kitu mkononi mwako. Lima shamba. Wakulima wale wenye wanalimaka shamba, wanalimaka shamba ni kwa ajili yako tu, na we mwenyewe ufanyake kazi kusudi ukule. Wanatumikaka wale wakulima juu ukule na weye. Na wale wataksimena wanabebaka watu kufaa mataksi ni kwa kusaidia tu watu, kubeba watu, nao wenyewe wanataka tu wapate faida, wanakusaidia wanakubeba safari, nao wapate vile tu faida. Hakuna kitu kenye hakina faida. Kila kazi yote inakuwa na faida ukiitumika tu na courage. Kila wakati wote unasema wewe hawezi weza. Usisemage vile wakati yenyewe maisha yako ungali hai, kama uko hai ukwake nasema ke utaweza. Kama ni taksi utasema ndaweza, nikishajituma tu utaweza. Kama ni kulima unasema mimi ndaweza, niko mwanaume siwezi shindwa. Unaulizaka wengine wanaume wenzako watakufundisha kazi na utaweza. Mimi ni Jima Lumumba, nimekuhamasisha, nimekumotive kuanzia leo. Ukipata kazi, kubali kazi yenyewe naonekana na uifanye. Ukitumika na nguvu, kesho utafanikiwa. Usiwaze wale matajiri wenye wanapataka makuta, wanazipataka wakilala, walijisacrifice sana kwa kutumika, walitoaka maisha yao kwa kufanya kazi. Mtoto mwanaume, umenielewa? Usione ke mtu yuko tajiri, usiwaze ke yuko tajiri bure. Alijitoaka sana kutumika na akajiwekea makondisio ndani yake ya kufanya kazi. Ukiona wale matajiri watakuelezea mahistoire, wanasema walilimaka, walichimbaka oro, walichimbaka na maweseza watu kusudi wapate pesa, waliujishaka na banane mbarabara, kuujisha hata sombe hata lengalenga wakaibeba kukichwa na ni wanaume ili wapate pesa. Waulize, watakuambia mwanaume hauna kazi kisha unakatala kazi, unachagua kazi. Usichaguake kazi, kubali kazi yenye inapatikana. Nadhani umenielewa ndugu yangu. Mimi naitwa Jima Lumumba, mshauri kutoka Congo DRC. Kama unanifata kutoka Kenya, kama umenifata kutoka Tanzania ama Rwanda ama Burundi ama Uganda, nakwambia usubscribe, ucomment, ulike na ushare kwa mtu mwingine. Ujiabone, upartage na ukomande na upartage kwa mtu mwingine juu kusudi naye asikie mashauri ya sawa hii. Hii ni konde ya kushauria tu. Mimi kwa siku ya leo nawaacha, tupatane siku nyingine Mungu akitaka.